Barabara hii ya kutoka Banana Kitunda Kivule Msongola. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii barabara ishawahi kuwekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mwaka 2015 na 2020. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, bahati mbaya hii barabara haikuweza kujengwa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, imewekwa pia kwenye ilani ya uchaguzi mwaka 2020 25. Wewe ni mteule wa rais, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua unamfikia haraka. Tunamuomba kwa niaba ya wananchi wa Kitunda, lakini pia na kata za jirani ya Msongola, Kivule na Mzinga. Hii kata inaunganisha kata zote nilizozitaja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naamini tunaenda kwenye uchaguzi. Naomba nikupe tu ukweli kwamba barabara hii itafanya kula za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziwe chache, lakini pia mbunge wetu Jerry Silaa pia anaweza akakosa kula kama barabara hii haitajengwa. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi diwani wa kata ya Kitunda naweza nikakosa kula za kutosha kwenye kata hii, pamoja na uchaguzi unaoendelea utakaoendelea baadaye wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwiba ambao utatufanya tushinde ni ukarabati au utengenezaji wa barabara hii kabla tujaingia kwenye uchaguzi.
Tarehe 30 ya mwezi huu TARURA wanatangaza barabara hii ya kutoka Banana ili iweze kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa kiwango cha zege, na apatikane mjenzi wa kiwango cha zege. Mmenielewa ndugu zangu wana Kitunda? Sasa swali, kwa nini unatujengea zege na sio lami? Si ndio maanake? Kwa uelewa wa kawaida mwingine anaweza akasema mbona zege sio barabara ya hadhi? Barabara ya zege ndio barabara inayojengwa kwa kiwango cha juu zaidi cha fedha kuliko pengine barabara nyingine yoyote. Mmenielewa manake? Na kinachosema iwe hivyo ni asili ya eneo lenu hili, kwa sababu ni eneo ambalo liko kidogo chini, lakini maji maji pia yanakuwa ni mengi. Ndio maana tunajenga kwa zege ambayo itadumu kwa si chini ya miaka 100. Lakini pia mkiangalia mkuu wa wilaya, barabara hata kijengwa bado itakuwa haina hadhi sana, kwa sababu makazi ya watu yamesogelea sana barabara. Kwa hiyo meneja wa TARURA, fuateni sheria. Kama kuna watu wavamizi wa barabara waambieni. Mwaka huu tumekubaliana hatutabishana tena, tunataka barabara. Mmenielewa jamani eh? Hata hizi barabara ambazo mnaziona leo kuna watu walipisha leo ikawa barabara. Maana huwa kuna wananchi wachache, maendeleo yanakuja, yeye anajiandaa kufanya maendeleo ya ubishani, wakati pengine anastahili yeye kuondoka bila kulipa fidia au anastahili kulipa fidia. Pale fidia inapohitajika atalipwa, pale isipohitajika itabidi aondoke ili barabara ipite.
Barabara hii imeshatangazwa maeneo yaliyobaki yote kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha zege. Itajengwa kuanzia Banana mpaka kuunga Msongola. Nafikiri wote hapa ni wenyeji wa Msongola. Na ninapozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zabuni inafunguliwa tarehe 31 mwezi wa 5 2024, ambazo ni siku tatu tu ambazo zinazokuja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ujenzi kwa taratibu za manunuzi utaenda kuanza mwezi wa 7. Tunategemea kwamba mwezi wa 7 ujenzi utaanza rasmi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali inaboresha miundombinu. Tukipandisha hapo juu kidogo kwenda hapo Lerini, kuna ujenzi wa lami unaendelea sasa hivi. Mkandarasi yupo na Mheshimiwa diwani ni shahidi, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya huwa anakagua mara kwa mara. Kuna ujenzi unaendelea eneo hilo. Tukienda kule kwa Mparange Mwanagati, kuna ukarabati ambao unafanyika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa barabara hiyo ambao kwa mwaka huu pia inajengwa kwa lami mita 500. Ilishajengwa mita 500 mwaka jana na mwaka huu inajengwa kwa lami. Lakini pia kuna ukarabati unaofanyika kwa kiwango cha changarawe na kuboresha maeneo yote yaliyokuwa yamekatika. Tukienda maeneo mengine ya Bomba Mbili, Mombasa, mwaka 24 2024 2025 tumetangaza kazi zipo kwenye mfumo tayari, wakandarasi wanaomba kwa ajili ya kuboresha. Kwa maeneo mengi yaliyopata changamoto wakati wa mvua yanafanyiwa ukarabati.